Mjambo wapendwa watazamaji wa Kibenge TV, niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa siku ya leo tumebahatika kuhudhuria kwenye mazishi ya mama yetu Uzia mke wa Kasangala, na tayari ndo tumeshafika msibani na maiti imetoka Bujumbura hadi hapa ambapo imefikia, ndo tunaenda elekea kwenye harakati za mazishi. Ningeomba ubaki nasi ili uweze kujua mengi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Pale nyuma usisumbuke na jua zaidi. Ukisimama haikuwa kutiachi, hapana, tutaelewa kwamba ni jua ambayo linakufikia. Sibanebane magharibi uende uze makomprime. Tafuta fasi huko kibaridi, unasogeza kiti yako, unaketi pale na ibada tu inaendelea. Hata mle mveranda, hata hapa nyuma naona kule kungali baridi. Basi tusikie wimbo moja kwa kwaya na baadaye tutakaribisha mkutano. Asante.
Yesu Mwokozi, heri mtu alifuataye njia nzuri, njia nzuri. Mbingu yetu yaandaliwa kwa wale watakaoshinda. Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake. Kitabu kitafunguliwa kwa hukumu ya mwisho. Mbingu yetu yaandaliwa kwa wale watakaoshinda. Kila taifa, kila lugha, kila rangi watasimama mbele zake. Kitabu kitafunguliwa kwa hukumu ya mwisho. Kazi zetu zitapimwa, matendo yetu yatapimwa. Kama wewe si baridi wala moto, utateketea. Jiulize ndugu yangu, siku nyingi ulitumika kwa dakika ya mwisho itapimwa, matendo yetu yatapimwa. Kama wewe si baridi wala moto, utateketea. Jiulize ndugu yangu, siku nyingi ulitumika kwa dakika ya mwisho uambiwe ondoka, sikujui. Siku hiyo wa mama, siku hiyo itakuwa siku hiyo waimbaji kilio na kusaga meno, wengi watajuta wakisema, oh, kumbe ningelijua. Siku hiyo wa mama, siku hiyo itakuwa siku hiyo waimbaji kilio na kusaga meno, wengi watajuta wakisema, oh, kumbe ningelijua. Hubiri wengine, kisha sisi tuikose mbingu, itakuwa kilio. Kisha makahaba watutangulie, na wachawi waingie, na washerati waingie, sisi tuikose mbingu. Ole wetu waimbaji, tuimbe tuhubiri wengine, kisha sisi tuikose.
Kiatosho la shida, siku hiyo tutasahau yote, tutamshukuru. Hapo tutamwona Yesu wetu, hapo tutamwona Yesu, tutamwona na Eliya, tutafanana naye paradiso. Tutoja nguvu zako ziko wapi? Hapo tutamwona Yesu wetu, hapo tutamwona Yesu, tutamwona na Musa, tutafanana naye paradiso. Tutauliza mauti, uwezo wako uko wapi? Hapo paradiso, tutauliza magonjwa, nguvu zako ziko wapi? Hapo tutamwona Yesu wetu, hapo tutamwona Yesu, tutamwona na Musa, tutafanana naye paradiso. Tutauliza mauti, uwezo wako uko wapi?
Kwa muda huu ni kipindi cha ukaribisho. Tunasema asante kwa Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo hapa leo na kuleta hewa nzuri mvile yetu ya Uvira na kukubali mwili wa mama kutoka Bujumbura kufika hapa. Tunasema asante kwa Mungu. Jambo la pili, tunashukuru mkutano wote ambao wameacha maibada na makazi zao zote na shughuli walizokuwa nazo leo na kufika hapa. Tunasema karibu kwenu. Tunasema pole na karibu kwa jamaa lote la Bashimbi. Pole na karibu kwa jamaa lote la Bashambi. Pole na karibu kwa jamaa lote la Bahamba. Pole na karibu kwa jamaa lote la Bajomba ba marehemu Balisi. Tunasema karibu kwenyu nyinyi nyote. Tunasema karibu kwa wachungaji wa makanisa mbalimbali na mapasta wa evangeliste, wa diakones, wa shehe, mapadiri na wengine wote walio hapa. Tunasema karibu kwenu. Tunasema karibu kwa Wakristo wa makanisa mbalimbali ya vile kutoka Bujumbura na mahali pengine, wote walio hapa tunasema karibu kwenu. Tunasema karibu kwa wababa mahali walipo kutoka mbali na karibu, tunasema karibu kwenu. Karibu kwa wamama, karibu kwa vijana wavulana na wasichana, karibu kwa watoto, karibu kwa majirani, ndugu na marafiki, tunasema karibu. Wamukwe tunasema karibu, mjisikie huru katika jamaa hili. Tunasema karibu kwa viongozi wa serikali, viongozi wetu wa serikali kwa tabaka mbalimbali, tunasema karibu. Tunasema karibu kwa wale walitoka provinsi 26 za Kongo na wale walitoka katika Afrika na wale walitoka katika kontina mbalimbali. Na tunasema pole kwa watoto waliotoka mbali na kuja kujiunga nasi kwa kumshindikiza mwili wa mama yetu. Mkutano mzima tunasema karibu na pole kwenu. Tunasema karibu kwa wanamemba wa Aumônerie Protestante Kabulimbi, tunasema karibu kwenu. Mjisikie huru katika sherehe hii ambayo imeandaliwa na Mungu kwamba leo tutakuwa hapa. Basi hatutasimamisha kila mtu, lakini wale walitoka Bujumbura, walitoka Bukavu, Burundi, walitoka Itasini na kadhalika, wote tunasema karibu, na makanisa na watumishi mbalimbali, iweni karibu kwa mkutano huu. Wenye wanaongoza sherehe hii ni wakina nani? Ni wanamemba au ni shirika mojawapo katika makanisa ya Uvira, Aumônerie Protestante Kamulimbi ambalo linapatikana kata ya Kimanga. Tuko wajirani pamoja na mzee Ziribabe. Ziribabe yuko nyuma, tunapanana tu mgongo. Parsele yetu inagusa parsele ya mzee Ziribabe na biro kubwa ya SNL. Ni hapo tunapatikana, ukifika pale utatuona. Sasa baadhi ya wengine hivi tuko na mwili mwingine kanisani. Kuna mtoto wa mwimbaji alifariki tangu jana, na hivi niko nazungumzia wako na mwili kanisani. Sababu mwili wa mama tulikuwa nasema ipite kanisani, lakini jamaa ilisema kwamba ikipita kule labda vitakawia na watazika na kusambaza leo leo. Basi jamaa ikaamua kwamba vyote vifanyikie hapa, kama hivi tuko kanisani, lakini yote ni kwa Bwana na hakuna kenye kisha haribika. Naona tunatulia vizuri na mambo yote yataenda vizuri. Sasa huyu mama alikuwaje? Tuwaeleze kabla ya kusikia neno la Mungu. Mama Namembo Uzia, maisha yake yote alikuwa ni Mromani Katoliki. Alikuwa Mromani yeye na mume wake. Sasa ikafika siku moja, sijui mambo yaliyomfikia, hakuna mtu aliyemuuliza hapana. Bakaongea na mume wake, akaambia mume wake, mimi ninaona kwamba sitazikwa, niko Mromani, niko Katoliki, mimi nitajiunga na Waprotestanti. Basi mambo waliongea, hatujui kama ilikamata siku mbili, kama ni mwezi. Siku moja tunaketi kanisani, tunaona anakuja anasema, ninakuja mnibatize. Tukasema tunajua wewe ni Mromani na mnapendana na mwenzako na ni mzazi mwenzako, utamwacha kule Kuroma ukuye huku na niko mjini moya? Akasema hapana, tulishaongea. Tukamfuata mzee Kasangara baba yetu, tukamuuliza baba bikwaye, sema leo tumeongea na mama na tumekubaliana. Basi akatuambia tarehe fulani muje nitamleta mumubatize. Yeye mwenyewe alimleta mgari kukanisa, tukamshusha Yordani Kutanganyika, akabatizwa kwa maji mengi, tukarudia mgari yake juu gari zilikuwa za mingi alikuwa analeta, tukafika kwake tukakula na kunywa, kula na kunywa. Mama huyu tukaendelea kushiriki naye. Ilipofika sasa yeye na mume wake waende wapumzike Etazini, alitulaka. Tukasema mama, uende Etazini uangalie mambo ingine yako kule. Waliondoka na mume wake wakaenda Etazini. Sasa walikala kule, siku zilipotimia mume alirudia akaacha mke kule. Basi siku moja mama kaamua akasema, hata ninasikia mwenzetu anabakia peke yake na tulipendana tangu utoto, siwezi ikala huku na mwenzetu abakie yeye peke, maana ni heri wawili kuliko mmoja. Mama alipanda ndege akatoka Etazini akakutana mwenzake hapa. Siku si chache baba akatangulia na mama naye amekwenda. Hiyo ndio habari tunapenda tuwajulishe, kama uko unajua hizo habari. Ni hivyo, mama ameamua kuwa mwanamemba wa Aumônerie Protestante Kamulimbi. Basi wakati atoka Etazini, mwili ilikwenda kuwa dhaifu, tulikuwa tukimchungulia hapa nyumbani, hakufika tena kanisani, lakini tulikuwa pamoja naye kiroho na kimwili pia. Kwa mafupi ni hayo mambo ambayo tumetembea kwa maisha ya huyu mama kuhusu habari za kiroho. Ndio maana mnaona Aumônerie Protestante iko hapa kushindikiza sherehe ya tatu ya mama, maana mama ameunga ndoa na amezaliwa na ameunga ndoa, na hii ni sherehe yake ya tatu. Maana jana tulisema kwamba watu wengi sherehe mbili ndio kubwa maisha ya mtu, sherehe ya kuzaliwa na sherehe ya kufa. Lakini wenzetu wa Masera wao wako na mbili. Wao walikatala vya kuolewa havikwako. Mapadiri walikatala havikwako. Na watu wengine tulisema jana nao hawakuolewa. Sawa dada, kama haolewi mwanamke manake anashinga, alikosa soko. Alikosa soko. Kama mwanaume hakuoa manake kuna kitu hakiendeki. Basi watu wote wanasikia. Lakini wenye waliamua kwamba hawataoa juu ya ufalme wa mbinguni ni bakina masera na mapadiri. Lakini sisi mapasteri na wengine tuliamua kuoa na kuolewa. Mungu awabariki. Kwa muda huu ni muda wa kusikia neno la Mungu.
Kisha neno la Mungu ni mahutuba mbalimbali. Kisha hotuba mbalimbali ni kusitiri mwili wa mama, na kisha kusitiri mwili wa mama jamaa itaendelesha mambo mengine. Hivyo vipindi ndio tutatembelea kwa dakika chache tu, hivyo ndio vinasalia. Basi ndugu Mazombo anaomba. Ndugu Mazombo ataomba Mungu na baadaye tunasikia neno la Mungu.
Asante kwa maana tuko mahali hapa kusindikiza mama yetu. Huyu mama aliamini huyu Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hivi ametoweka. Tunataka kusikia neno. Baba, wewe mwenyewe unajua mnenaji yule ambao atasimama kunena pamoja na mkutano, usimame pamoja naye, unene pamoja naye. Neno hili si neno tena la huyu mama, ni neno letu sisi ambao tungali hai, litujenge kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen. Niongezee Ufunuo 14:13, Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Amen. Ili sherehe ambalo tunakuwa mimi na wewe hapa ni sherehe ambalo Mungu peke yake ametualika. Hatukujua na tukuelewa kama siku ya leo tutakuwa hapa, lakini katika kalenda ya mbingu Mungu alijua kama tutakuwa hapa. Lakini Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mumemwamini Mungu, muniamini mimi. Yesu anaongea. Sisi hatuna woga sana au hatufadhaike sana, maana tunajua kama Mama Uzia alimpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno hili ambalo niko ninasema jioni ya leo, siongei kabisa juu ya Mama Uzia hapa. Mungu ametukusanya mahali hapa ili atupatie fundisho. Mama Uzia kuwa mbele yetu hapa ni fundisho ambalo iko anataka uelewe. Ujue kwamba leo ni Mama Uzia, kesho ni mimi, kesho ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani hatuna mashaka na atulie kama vile wapagani? Unaposoma hapo hapo kwa mstari wa 6, Yesu anasema hivi: mimi ndiye njia na kweli na uzima. Yeyote anayeniamini ataishi milele. Kama Mama Uzia ametembea vizuri na Mungu, akafanya mapenzi ya Mungu, Mama Uzia anapumzika quelque part. Maana ndiyo kitabu cha Ufunuo kinasema, heri wafu wanaokufa katika Bwana. Mungu amemsaidia huyu mama, maana ninapokalkule miaka yake ninaona anafika 76, ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema siku za leo yeyote ambaye anakuwa na nguvu ni sherti afikishe miaka 70. Hii sita yenye Mama Uzia iko nayo ni bonus. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha anaweza enda kupumzika vizuri pasipo tatizo. Amemaliza yake, inabakia ni wewe na mie.
Mwamini, ndani yake hamna uzima. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe mzungu, sijue uwe na rangi gani, kama unashindwa kumwamini Yesu Kristo, ndani yako hamna uzima. Sijaongea kwenda kanisani ndio kumwamini Yesu, sijasema hivi. Watu wengi wako kanisani wanamtumikia Mungu miaka, lakini wanashindwa kutayarisha maisha yao, na wengi wanamaliza vibaya. Tunaweza tukakushuhudia hapa, ni kweli Mama Uzia amefanya mengi, ametolea Mungu, amesaidia watu, ni ya maana, lakini haina maana sana kama ameshindwa kutayarisha mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina maana sana kama atashindwa kutayarisha mahali ambapo atapumzika. Ndiyo maana mapenzi ya Mungu katika kitabu cha Yohana sura 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Uzima wa milele. Sijasema waporojo wataendaka mbinguni, siyaongea vitu. Sijasema mizilima ataenda mbinguni, sijasema Katoliki ama dini zingine, lakini mbingu imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Usipokuwa mtakatifu, usiposhindwa kujikonforme na sheria ya kwetu mbingu, ujue hakuna mahali unapokwenda. Utajiri wako haibabaishe Mungu. Kuwa na watoto sana, kuwa na nyumba ni vizuri, lakini haimwambie Mungu kitu. Kitu ambacho kinamwambia Mungu kitu ni wakati anaona unazingatia maisha ya utakatifu. Biblia inasema hivi, duniani hakuna yeyote aliye mkamilifu. Lakini Biblia inaongea tena, duniani kuna watakatifu ambao Mungu anaopendezwa nao usiku na mchana. Watakatifu ni wale ambao akijikuta ametereza kidogo, anakuwa na uwepesi wa kwenda kumlilia Mungu, anaenda chini ya msalaba, anasema Baba, nimekosa, ninahitaji tena unitengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jana nilikuwa hapa nikaongea juu ya siri ya kifo, nikasema mtu hakufaki, lakini mwili ndio inakuwaka ina expire. Kama banaweza bakatengeneza maproduit fulani fulani na kuambalage, banatia date d'expiration na banasema unapotumia ile kitu kisha hii date inaweza ikakuzuru kiafya. Na ni hivyo hivyo mama siku yake ilienea, ni sherti naye mwili expire. Hii haiko, hii yenye tuko tunaona hapa ni emballage, haiko yeye, iko quelque part. Yeye ni nafsi, or nafsi ya mtu haiwezi kufa. Na ni hapo Biblia inasema kila yeyote, haijalishi uwe shehe, haijalishi uwe padri, haijalishi uwe pasta, haijalishi uwe nani, sisi sote kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Huyu mama ametutangulia, amemaliza ya kwake na tuko tunamwaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yangu inaniambia jinsi amemwamini Yesu. Ninafikiria siku moja tutaonana mbinguni. Ninafikiria. Maana mambo ya kifo usiongee mingi sana na usilete ushuhuda mwingi sana. Habari ya kifo ni siri ya mtu na Mungu peke yake. Watu wanaweza wakakushuhudia vizuri, lakini katika siri Mungu anajua wewe uko nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana mapenzi ya Mungu utengeneze. Nikasema hivi jana, hakuna malaika aliye jeuri kama vile mauti. Hauwezi ukakorompe mauti. Haijalishi ukuwe na upako wa namna gani, haijalishi uwe na Gani? Haijalishi uwe mtu unayetisha, jina lako linajulikana kama watu wengine ambao wamefanya maexploit, lakini kifo ikipiga inapiga hodi mlangoni, hakuna kukataa, hakuna kukataa. Hata uwe nani, ikisema Messie tunaenda. Oh, niko na manyumba, kamati hizi franc, mauti, mauti. Mungu atusaidie.
Amen.
Huu muda ni muda wako. Angalia unatembea na Mungu namna gani. Je, nikikufa sai Mungu akiniita wapi nitakwenda? Nimesema hivi, kufa haina maisha yangu. Tumeongea mapenzi ya Mungu, kusikuwe mwanadamu yeyote atakayepotea, bali sote turithi ufalme wa mbingu. Jana nikasema hivi, hakuna rezo ya kuingia mbinguni ama hakuna rezo ya kukatala kuingia mbinguni. Inadepende na utashi wako. Maana Yeremia anasema, Yesu yuko naongea sema, nimetia njia mbili mbele yako, njia ya uzima na njia ya mauti, lakini ninakushauri uchague njia ya uzima ili upate kuishi. Njia ya uzima ni njia ya kujitenga na dhambi. Mungu hafurahishwi na wenye dhambi. Mungu hafurahishwi na wenye dhambi. Lakini tunashukuru maana huyu mama kupitia miaka amefanya hapa duniani kuna kitu inamngoja. Biblia inasema tutakapomaliza safari kuna taji ambayo inatuchunga. Maana inasema heri wafu wafao katika Bwana wapumzike baada ya taabu zao, matendo yao itafuatana. Matendo yako na matendo yangu. Haita ni uko na maproje ya kusema nitajenga, nitasoma sana. Kitu kikubwa zaidi ufikirie sana, wapi ndio nitakuwa kesho, wapi? Biblia inasema itafalia mwanadamu nini upate dunia. Sijaongea Uvira, sijaongea Sud Kivu ama Kongo. Biblia inasema upate dunia yote, mali yote inayokuwa duniani, kisha upoteze nafsi yako, itakufalia nini? Kuna watu niko naona wanalia, hakuna mwenye analia hapa, hakuna mwenye analia. Bado wakati wa kusaga meno inasimama mbele yetu. Kila mtu atasimama kutoa ripoti ya mambo aliyoyafanya katika siri, katika siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasema kifo ni mbaya kwa sababu haikuwaki na vize. Eske kuko mwenye anajua siku yenye atakufa hapa? Kuko mwenye anajua tena na circumstance gani hapa? Biblia inasema Bwana ana magari maelfu. Leo ni yake petetre magharibi, mauti itapiga hodi kwa mlango yako. Ikifika, je, utaenda vizuri ama utapotea? Mungu atuwezeshe na Mungu atusaidie. Ninasema jamaa, tusilie sana. Mama Uzia amemaliza ya kwake. Kizuri ni kwamba amemwamini Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Amejua njia inayokuwa sahihi, na kama amejua njia, na wewe ufanye bidii. Tufanye bidii, tupiganishe, ingawaje kuna mambo mengi yanatusonga katika dunia ambayo hayapendi tutembee vizuri, tumalize vizuri, lakini ufanye bidii pamoja na kumwambia Mungu, nisaidie, unipatie mwisho mzuri. Tunajua kuna siku tutaonana huko juu mbinguni, maana ninajua kama ametembea vizuri tayari iko na tungoja paradiso. Paradiso ni mahali pa mangojeo. Hakuna mtu ameshawahi ingia mbinguni na hakuna mtu ameshawahi ingia kuzimu. Kuna mahali ambao wanapumzika kama ametembea vizuri. Sasa ni kwako wewe na mimi tujiangalie. Piga hesabu, fanya inventaire ya maisha yako. Ulitembea namna gani? Maneno ya kinywa chako iko namna gani? Watu wengi watakosa mbingu juu ya vitu vitatu.
Unajua kitu cha kwanza ambacho kitakosesha watu mbingu ni kinywa. Watu wanaongea sana. Ulimi. Watu wanaongea sana na kutukana watumishi ya Mungu. Ay, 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 ay. Hii tumbo yenye tuko nayo hii inafanya tuseme bongo sana juu ya njaa. Na Ukristo tunaizaraulisha. Mungu alisema juu upate quelque chose, na Mungu wa watu wa kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiungo cha siri nacho kitafanya watu wengi wakose mbingu. Mungu amekubariki, anakupa mke mzuri, mume mzuri, lakini kutulia au uko unatafuta nini? Uko unatafuta nini? Mungu atupatie neema na Mungu atusaidie. Niko hapa kukukumbusha kama tuko katika safari, lakini tujitahidi. Pamoja na Mungu tutashinda. Pamoja na Mungu tuna imani kama tutaenda kuvishwa taji. Mungu abariki neno lake. Amen.
Kanisa mengi Uvira leo tuko watajiri kwa makanisa, 0 metre na kanisa, 0 metre na kanisa, 0 metre na kanisa. Kama hautasikia utajisikilia yako mwenyewe. Tulizaliwa uchi, lakini kila mtu atarudia na fardo. Biblia inasema kila mtu atarudia na matendo. Hakuna mwenye hatarudia na matendo. Kila mtu sasa, kama yako ni matendo ya nyasi, kama ni mzigo ya nyasi, bishangala, malembelembe, e Bwana, ulo ulikuwa. Kama utarudia na mzigo wa malembelembe, nyasi, Mungu akusaidie. Makanisa yanatuzunguka hapa. Hapa karibuni tuko na Omoneri, tuko na CEPAC Beteli, tuko na CEPAC Kashekebwe, Songo na kadhalika, Methodiste, tuko na makanisa siwezi maliza kuzitaja. 0 metre na kanisa, 0 metre na kanisa, 0 metre na kanisa. 0. Ndio maana unaona hata leo makaburi watu biko naenda zika mchana, sababu pepo zote biko nazifukuza. Zinakimbilia Songo banazifukuza, zinakimbilia Kabindula banazifukuza, njoo zile Kibanga banazifukuza, zinaenda Rumonge, Rumonge na banafukuza, zinaenda Tanzania, Tanzania nafukuza, sababu kila fasi kuna kanisa na watu wa Mungu. Acha tumwalike pastor kutoka Witem CEPAC Kalundu aombe Mungu. Karibu baba.
Maisha yetu tunasema asante, maana tayari tumesikia neno la uzima. Acha hili neno lipate kutusaidia, lipate kutugeuza, tukuelekee wewe, tukijua ya kwamba sisi ni wasafiri na wageni, hatutadumu katika dunia hii, ni katika pendo la Yesu Kristo. Acha neema yako na baraka zako Mungu zitande hema juu yetu kwa uwezo wa Yesu Kristo.
9 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Yaliyokuwa maisha ya marehemu. Jumla ya miaka yetu ni 70, tukiwa na afya njema ni 80 na zaidi nasi twatoweka. Zaburi 90. Kuzaliwa. Alizaliwa Pakitundu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1900 samani mwaka 1948, akaitwa Namembo Uzia Kahuzibwa. Babaye aliitwa Rushingura wa jamaa la Bahamba. Mamaye aliitwa Kipendaro wa jamaa la Balizi. Nadhani wachungaji waisha tupatia mengi kuhusu habari za wokovu. Ndoa. Namembo aliolewa na mume wake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mashango Rashidi Kasangala mwaka wa 1966 na kuzaa watoto 6, wavulana 4 na wasichana 2. Walio hai ni watoto 5, wavulana 3, wasichana 2. Amewaacha wajukuu 21, wajukuu za kenda.
Jumla ameacha duniani watu 35. Mama Namembo Kahuzibwa alikuwa mkulima. Magonjwa, alisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, diabeto na presha au tension. Marehemu alitunzwa huku na huku, ila ilipofika siku ya sita tarehe 21 mwezi huu wa 12 mwaka huu akaaga dunia pa Bujumbura. Ameishi duniani miaka 76. Jamaa zote na ndugu, marafiki na serikali tunamtakia pumziko njema. Asante.
Sikia yaliyokuwa maisha ya marehemu. Wengine watafika. Tutatembea hivi, inakuwa ni hotuba mbalimbali. Kanisa litasema la Aumônerie Protestante, kisha kanisa jamaa la Bashimbi watasema, wao watajua, watadelegate ni nani atasema. Wahamba ambao walimzaa mama marehemu watajua nani atasema. Walizi wajomba wa marehemu, watoto watajua ni nani atasema. Wajukuu wa mkwe, washengezana watajua nani atasema, wengine watafuata. Hii liste ikishamalizika, liste ingine yenye iko nayo itafuata. Tukishamaliza hizi mahotuba mbalimbali, kwa mwisho itakuwa ni serikali. Serikali ikishasema kama ulisaulika, basi utangoya kipindi cha pili, sababu tuko na vipindi viwili. Hiki kipindi kikimalizika, tunaenda sitiri mwili, baadaye jamaa la Bashimbi na Bashambi wanakamata programe ya kuendelesha mambo mengine. Basi tunaanza hiki kipindi kwa niaba ya kanisa la Aumônerie Protestante, kwa jina la mchungaji Reverend Pasteur Ngoi Mulume Major ambaye iko katika programu nyingine ya kusitiri marehemu mwingine pale kanisani, ndio maana hakufika. Na kwa niaba ya Wakristo wote wa kanisa la Aumônerie Protestante, mama huyu kama tulivyosema alimuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kubatizwa kwa maji mengi na kuwa mwanamemba wa kushiriki mwili na damu ya Yesu. Ametoa changizo mbalimbali kanisani, ametoa chakumi na michango mbalimbali iliyohitajika kanisani. Na Mungu aliona vema mpumzishe kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Basi kwa niaba ya kanisa tunajua kazi yote aliyoifanya kwa Kamlimbi, aliyoifanya pamoja nasi, apumzike kwa amani na Mungu mwenyewe atampumzisha na kumlipa sawasawa na matendo aliyoyatenda. Amen.
Yangu Rashidi Kasangala. Tutaomba familia ishimame kwenye iko tuage mama, ni neno la kuaga. Tushimame tu tusiende fasi juu tumuage. Mama Namembo Uzia Kauzibwa, sisi jamaa kubwa la Basimbi sote kwa jumla tuko hapa kwa ajili ya kuaga kwa kazi ambazo umetenda katika familia yetu. Tumekuoa ungali bado mdogo, umefika kwetu, umetuzalia watoto wengi, umelea watoto wa jamaa zetu, wa jamaa yetu walikomaa kwako, haukubagua mtoto. Ulilea watoto zetu, ulilea wajukuu, uligawa chakula bila kunyima hata umoja. Tunasema asante mama kwa kazi ambayo umetenda katika familia yetu. Basi tunazunguka jeneza hili mnamolazwa mwili wako kwa ajili ya kuaga kwa mema yote umetenda katika familia yetu.
Kwa jumla sisi familia walio mbali na karibu tunakuaga kwa maneno haya: mketu, inetu, kaka wa bana betu, twemanga hano zene, twete kulaga, twete kuherekeza, takushabila tataleza kabeza mpungwe malango akufile kevu akuyanganane mukalunga kage, kalunga kakalembe, kalunga kabashukulu, kalunga kabasetu, ulale abutamira mnume obe mashango Kasangala mutushabile uye bushoga ulana kalembe twateta vivyo. Amen.
Amen.
Mnatuona hapa tunazunguka huyu mtoto wetu ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Namembo Uzia, na huzuni sana kwa sababu
Mkanio mtima, mkanio mtima, mkanio mtima.
huyu mama tulimpenda sana.
Mkanio mtima.
Ni kwa ajili yake Washimbi wametuheshimia. Tulipoona Washimbi wanakuja kwetu tukafurahi, na mama kweli ametutosha haya. Alizaa saa vile umesikia waume zake wamesema, akuchagua nyumba, alisaidia watu wote. Lakini sisi tunasema tusilie sana, sababu ni Mungu ametupa na ni Mungu amechukua.
Mkanio mtima. Chukua hapo.
Nimesikia mhubiri amesema leo ni kwa Uzia, kesho ni kwangu, kesho kutwa ni kwa mtu mwingine. Ino elili ngaba tulimohe. Kwetu sisi tunamwombea Mungu amubariki, amtie nafasi pale naoweka wengine. Lakini tunayo tumaini ya kwamba siku parapanda litalia na membo agalimanga bale bantu abakayendera okukolera Yesu. Sababu pastor amesema ashwamutange sadaka, ashwamukolera kanisa. Emawe ugende bwisha, Mungu akugashanire.
Ndiyo, kuhusu huyu dada yetu
Aluhuke. Ndio.
amezaliwa na Rushingura. Tumezaliwa mnyumba yetu, tumezaliwa tukiwa mnyumba ya kwanza. Watoto wanaume walikuwa ni wawili, na huyu dada yao mmoja, na huyu dada yao mmoja ambaye anaitwa kwa Uzia Namembo Kauziwa. Na wakati mama yake alikufa, ikaonekana akaoa mwingine mwanamke, ndiye ametuzaa sisi. Na sisi tumezaliwa na Rushingura tukiwa wanaume tu, haukuwa mwanamke. Ni huyu ndiye tulikuwa tunategemea kwamba ni dada yetu katika nyumba ya Rushingura, lakini kwa sasa ametuacha, ametoweka. Ni Mungu ameona vile atuache sisi, yeye atangulie. Asante sana kwa Mungu kwa sababu ameweza kumpumzisha katika neno la Mungu. Asante.
Asante. Wajomba, wajomba walizi, wajomba walizi. Balizi bayomba ya marehemu.
Ni mlizi shangazi yetu. Mara kwa mara tulikutanana, alikuwa na shapo mbili kwangu. Alikuwa anasema sasa wewe ulikuwa binamu yangu, sasa mjomba yako ndiye amenioa, basi tutoshe, tubakie na ile ya mjomba tu, usiwe na nitania tena. Nikasema ndio, mtu mmoja hawezi kuwa na shapo mbili. Kwa kweli huyu upa yetu alikuwa anatuheshimu sana. Hata marehemu kaka yake Tibe alikuwa Anatuheshimu sana kila wakati, na neno la Mungu limesema vizuri sana. Pastor amesema mzuri kwamba huko mbingu watu wataonana, na ikiwa umetumika vizuri. Tunafurahi kwa sababu amehama katika neno la Mungu, ndio furaha yetu tu, na tunamwaga na tunamshukuru kwa sababu alimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi hakuna neno la kusema mengi. Tunashukuru kazi zote ambazo amefanya katika Wahamba na katika Washimbi, na kwetu sisi amefanya mambo mazito ambayo hatuwezi kuyasema hapa. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Mungu anipe roho
Mjipe moyo mseme.
ya kuongea. Nikiwaza tangu niko binti sijawahi kuolewa. Ni mimi ndio nilikuwa mchungaji wa shangazi yake kwa magonjwa yake yote, tangu mimi sijaolewa na mpaka jinsi niliolewa sikuchoka kuchunga shangazi, na mpaka jinsi nimemaliza mwisho wake kwa kumchunga. Nimefika, nilikuwa kwenye depo akaniita, ndio vile shangazi anagonjwa. Nikasema kazi yangu imefika. Nikakuja hapa ku afya utajiri, nikamkuta nalazwa pale, mtu yangu ananiita. Kaambia shangazi, nasikia nini? Nasema wapi? Nasikia mwili nachoka. Hapo natapika hakatiki. Nilifanya siku mbili kwa afya utajiri, hasinzii na mimi sisinzii. Hapo natapika kila wakati. Nikaita ndugu yangu, shangazi alitapika sana, siasinzia. Oh, jitayarishe tumpeleke Bujumbura. Tukaenda mpaka Bujumbura. Kufika Bujumbura kweli wakatupokea, tukafanya vipimo, scanner, wakakuta mkichwa iko bien, mshipa yake ya kichwa iko bien sana. Wakati wakia kumpima humo mtumbu, wakasema kama wanakutana nduza yake iko ndani mchanga. Nikawaita, nikawaambia, wakasema tuache, wakatuambia daktari, mama, hapa kuna operation mbili, kuko ya tu na kuko ya teknolojia. Nikawaambia bandugu yangu, wakasema ndio tumfanye ile ya teknolojia, maana ameshatapika sana. Na nikawaambia anatapika sana, wakatuambia oh, acha kwanza tufunge hii kutapika. Wakatupumzisha muda wa siku mbili tatu. Siku ya nne ya tatu wakatuita, atapita kwenye operation. Tukasema nikaita ndugu yangu, wanatuambia huku siku ya nne tutapita kwenye operation. Siku ya nne ya tatu hawakutupitisha. Siku ya nne daktari akatuilamusha na 7h30 tumubebe baende wamopere. Akanambia, mama, niombee Mungu. Najua kama maombi yako iko na nifariji kila wakati, tangu tulikuja huko na chunga nimwombee Mungu. Tukaomba muda wa kutosha, kisha tukasema amen. Akasema jipe moyo, ndarudia. Sawa, nikaitika asante. Tukaita wadugu yetu wakakuja, tukashinda pale, balimuingiza 7h30 akatoka ndani ya operation na 13h, lakini mbona anatoka iko bien, maisha anesthésie ilishaisha. Akaniangalia akaniuliza, bawili uko pale? Nikasema ndio. Tukaenda mpaka mu chambre yetu. Si jeudi mtu iko bien, mais ikafika magharibi akatapika vere deux fois. Nikaita daktari, jia nini anatapika vyenye limopere mara pili? Akasema hapana, ile inakuwaka yenye ilianguka pembeni. Oh, sawa. Siku ya tano akanambia nipe chakula. Tukampa chakula, akakunywa bui, akanambia niuzie furi, tukampa vitipa, akakula. Siku ya posho akanilamusha. Siku ya tano kusikia posho, akanambia Bauli usisinzie, nasikia mbaya. Nikamwambia nini shangazi? Akanambia unichunge, nasikia mbaya, lamuka usilale.
Nikalamuka tukaikala naye ti, akaniambia nibebe kwenye choo, nikaenda kwenye choo, yeye peke akatembea, akarudia akakuya ikala kwenye chambre. Akasema nasikia mbaya, nasikia sasa vile pumuzi iko nataka katika. Pale pale akaanza kupumua mubaya mubaya mubaya. Nikaenda nikaita ba infirmier. Kule ukiita infirmier na 7 atakurépondre na 12. Ninakawia naenda na waita. Ukakuya Patrice, huyu kiana tulikuwa naye mpe yetu. Basi ndio sasa badokteri wakakuya wakaanza mwasiste na mtu akaanza kupumia bien. Shangazi balimuopérer alisikia bien, akaanza kupumua bien. Nyuma ya pale akaanza tena kupumua mbaya, bakasema tumbebe mshe, kumbeba mshe ndio bakasema tumbebe ku dialyse. Sasa ku dialyse akatoka mule nikata wenzetu iko naongea bien sana. Tukasema mbona mtu uko bien? Toi akashimama akaenda mkudusha bui akakunywa bien sans problème. Basi ilikuwa siku ya posho, siku ya Mungu akampitisha akatoka iko bien. Siku ya kwanza akaniita akaniambia tutoke, nishasikia mzuri. Nikasema tutoke, mbona tupati sortie? Nikaenda tabia waganga, mtu yuko mshike, mbona shasikia bien na anasema napenda atoke, apendi kuona ile niko naona huko. Basi hawakusikia. Siku ya pili nikabambia, shangazi akasema kama mnitoe sitakula. Nikamrembeleza, tukambembeleza akakula kidogo. Akasema bali nitoe kama ni pesa mimi ndatoa. Hawakututoa. Mswe Mungu. Siku ya ine busubuhi daktari akaniambia ba nani ba uliko wapi mie huyu? Mganga wako anapona, ashakuwa bien. Akasema okay. Nikaita nikasema mtu anakuwa bien tunakaa toka. Samedi tuko naenda kumwita. Vendredi usubuhi nikala bakakatala kututoa wale baifanya. Nikamwambia jani mnakatala kututoa? Si kututoa na tupatia sortie. Siku ya posho, siku ya tano nikalamkia kwenye iko tukaongea naye akaniambia ulete franga nilipe. 13 batutosha mtu kutuletea hayo musali. Mtu completely hali inakuwa mbaya. Nikajiuliza ni nini? Si wote tukaanza kujiuliza pale pale. Pale pale mtu akanani. Sasa wenyewe nilikuwa shangazi alijikomplike tension na diabete. Ndio yenyewe nilikuwa shangazi. Ndio tension ilipanda na diabete ikashuka.
Basi tunamalizia pale. Waganga wanatunza la abakwe abashimbi balilindi abanga babalili abakwe bakayangira mu bashimbi bwini betagana wetu bwana.
Mimi ninayeshimama niko mkwe mkubwa wa hii nyumba, mtoto wa kwanza wa hii nyumba wa huyu mama ule Charlotte na Papa Kasangara. Utajiuliza namna gani kule kwenye Charlotte alikuwa naolewa kule Sabaki kwa Bihugu, baba yangu Mzibonjo alikuwa namuoa. Doki wote walishatoka, mimi nabaki mkwe mkubwa. Acha niseme kidogo nimalize. Huyu mama ni mama alitufai sana, alipenda sisi Wanyakatanga. Ninakumbuka na mariage yake ya mtoto yake, yeye ndiye aliyeuzia baba yangu mdogo koti kutoka Kinshasa, na saa ile yote nilikuwa naiona. Sasa hatuwezi sababu kumshindikiza na neno la maua kama vile. Acha tuseme kwa kukomboa muda, mama uende mzuri. Tuliomba mwanamke ukatupatia. Haikuwa rahisi Patrosa wa Kasangara itike mtoto yake aende Kurusizi kule Kurusizi. Haikuwa rahisi, na mtoto wake alitufai sana. Basi mama, hatuna cha kukulipa. Mbingu ni tayari kwako, na matendo yako ndiyo yatakupatia etiketi ya kulipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pose mo Wanasema baleta liua yao mubapatie hayo baidepose. Au mmoja wenu kama mwenye anaijua aende iangalie ni yenu wewe. Mwenjo mlijua vile mliambale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na sisi kama tuko hapa ni délégation ya les anciens du lycée Umoja. Kama tuko hapa tunakuya kwa niaba ya mwenzetu Bitisho Mawazo. Na kama mnatuona hapa tuko déjà na 30 ans ya séparation, lakini kisha ile 30 ans ya séparation tumepata, tuko na walimu wetu hapa. Kwa époque yetu papa hapa alikuwa ni professeur wetu, lakini pour le moment anakuwa proviseur wa lycée, na mama hapa ni mwalimu ambaye anahusika na couture ya wanafunzi pale. Basi kama tuko hapa tulijikaza tukaunda ile kundi yetu ya pamoja, tuko wengi, lakini wenzetu wamoya bengi wako nje, na si wenye tuko hapa njoo hapa wenye tuko hapa, na kuko wengine sasa vile wangapi wenye hawakupata neema ya kuonekana, hatuko wengi hapa. Na pamoja na hiyo tulipatana na tukafanya jambo fulani. Kama mnaona mama yetu hapa watuachi, tulisema ya kwamba tuwe reconnaissante kwa masomo yetu ambayo tumesomea hii, na sous préfet na proviseur banajua ni kitu gani ambacho tuko tunafanya pamoja. Tulisema ya kwamba tusibaki kimya, na tunakuwa na miradi fulani ambayo tunaifanya kupitia masomo yetu ambayo tumefunzwa, na kama tuko jinsi tulivyo ndani ya nyumba zetu ni sababu ya hii mafunzo ambayo tumetoa kwa hawa wazazi wetu ambao wako hapa. Na kama tuko hapa tulisema hatutanyamaza, sababu Bitisho ni umoja wetu. Na pamoja na hiyo, huyu mama ambaye anatuacha ni mama yetu mzazi. Na kama vile tulisikia ndani ya hotuba yake ya kwamba huyu mama ni mlimaji, na aliposikia ya kwamba sisi waliseene tuko na maproje fulani fulani, huyu mama hakubaki nyuma, alitushika mkono. Na katika ile kutushika mkono alikuwa na mawazo ya kusema kwamba tutaendelea pamoja, tutashikana mkono kufanya œuvre kwa masomo yetu, sababu naye alijua ya kwamba ni hapo ndipo kumetoka malezi ya mtoto wake. Basi pamoja na hiyo, huyu mama tunatambua ya kwamba alitufanyizia kitu. Leo hii kulise kuko shamba ya mihindi, ni œuvre ya mama huyu. Mama alisema ya kwamba yeye naye atafanya kitu fulani pamoja na watoto wake, hata tuacha. Na alituita hapa, tukafika tukakamata mbegu ya mihindi, na ile mbegu kwa leo ni mimea ambayo tayari imeisha chipuka, na tulikuwa tunawazia kama tungali tutaendelea naye pamoja kama vile ahadi zenye alikuwa alitupatia. Basi sababu Mungu anakuwa na yake mipango na mwanadamu anakuwa na yake mipango, na hatuwezi kukataa lile ambalo Mungu anapanga. Basi kama Mungu ameamua kumchukua, tunasema mama yetu apumzike mahali pema. Amen. Lakini sijui kama professor atasema kadogo au sio. Sawa, ewe wako na problème ya langage, Kiswahili hawayakijua vizuri.
Basi hata Kifaransa, hata Lingala.
Basi kwa hiyo tunashukuru.
Wakongomani wiko hata Lingala, lugha yoyote. Tusema Kongo inazungukwa na nchi kenda na zingine za Ulaya zote zinayala huko.
Je ne connaissais pas la maman, mais par canal des anciens du lycée, j'ai connu la maman par le nom, par l'œuvre. Elle m'a envoyé les maïs. Au lycée, nous avons déjà semé. On s'est préparé pour venir visiter, saluer la maman, mais le Dieu a préparé autrement. Alors on s'est dit, nous ne pouvons pas manquer notre présence, marquer notre présence là où se trouve notre maman. Malgré que le Seigneur a fait ce qu'il a fait, mais nous sommes là pour venir dire adieu à notre maman, qu'elle se repose en paix. Et les maïs que nous allons manger, nous allons penser toujours à notre maman. Donc la maman reste présente au lycée. On dit maman ni mama. Il y a une chanson qu'on chante ici, maman ni mama.
Ni mama.
Nous demandons à notre Maman de se reposer en paix et continuer à prier pour nous, ses enfants. Merci beaucoup.
Shiti. Baba Blaise, mke wake ni mdogo wangu, na ninakuja kuomboleza kwa ajili ya umama. Haiko tu mama yake Mama Blaise, alikuwa mama yetu sisi wote. Tukifika hapa tulikuwa tunapokelewa kama vile nitasema ni wareni basi. Maanake umama alikuwa akituona anakosa amani, anafanya ile asilia ya Babembe, maanake c'est comme si mwenyewe aliishi Kibembe. Unasikia mpaka na haraha, unajisikia wewe kusema kama huko unamjene mama kwa kisa iko anatupokea.
Tu ili tumlage tate
Wajukuu,
karibu.
wanaume na wanawake wenye wako hapa wasogee. Wajukuu, wajukuu, mahali mlipo, na kama unasikiaka hayo unawakia tu kule kwenye huko. Wajukuu, wajukuu,
Na sisi kama tunashimama hapa kwa niaba ya tate yetu ambaye alituacha mwa hii dunia ya tabu, sisi tunamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea, na tunazidi kusema hivi, tate yetu hatuwezi tukamsemea vibaya sababu amelala pale. Tulikuwa tukifika hapa anatukaribisha, kama kuko ile kidogo ya kukula tunakula na tunaongea hata masaa ya kutosha. Na wakati walimbeba Burundi, sisi wote tulikuwa tumesambaratika, tukakuja kusikia tu tate yetu amekufa. Na sisi kama vile wajukuu wa mzee Kasangala, washindi wote, tunamtakia tate yetu mapumziko mema. Asante.
asante. Watu wa serikali wengi walikuwa wakingali muibada. Tunasema mkutano mzima wa baba na wa mama na viongozi wetu wa honorable na wengine wote, tunasema karibu msherehe ya mama yetu. Mahali mlipo mjisikie huru. Kwa muda huu kabla ya kupatia serikali, kama kuna mtu ana neno asikie juu serikali nikimsimamisha basi tunaishia pale. Kama kuna mtu ana neno kutoka hapa tutaenda sitiri mwili wa mama. Kama mtu wa serikali anamaliza ni maombi na tunaondoka kwenda kusitiri. Kama kuna mtu ana neno, kama kwa hatukazi, kama kuna mtu ila tu basi acha, kama kuna mtu ana neno, sababu ndio sherehe ya tatu ya mama.
Jina langu Martine Uzia na mie ni mjukuu wa tatu kwa yeye tate, kwa mtoto wake wa tano, na wamoja wanamjua kwa jina la Jonathan, wengine Sudei, wengine Kavunga, wengine Baba Yetu. Mie nilizaliwa mikono ya alikuwa tu tate yangu, alikuwa na tate alitupenda, alipenda wajukuu yake wote, hakuwahi kubagua hata mmoja. Tate alitufundisha upendo, alitufundisha tupendane. Wakati alitoka Amerika anakuja huku, akawa anasema anapenda kutuona. Mimi nimeshazaa na watoto wanne, ni wamoja kati ya wajukuu zake. Alifurahi sana kuona namletea wajukuu, alikuwa anapenda sana asikufe aone wajukuu zake. Alikuwa anafurahi kila mara. Tata alinifundisha vingi sana. Alikuwa akiniita tutaongea masaa na masaa. Kifo chake kimenishtua kwa sababu nilikuwa naongea naye kwa hospitali, tunapiga story. Nilikuwa sitegemei kama atakufa hivi siku. Lakini namshukuru Amenifundisha upendo, amenifundisha kupenda watu, kusaidia watu. Ametufundisha tusibagui mtu. Shokulu alikufa na Tateli anakufa. Lakini namshukuru Mungu hawakutuacha peke yetu, walituachia watu. Na nikisema watu ni nyinyi wenyewe mnaikaa hapa kwa sababu ya upendo ambao na nyinyi mmetuonesha. Kwa niaba ya sisi wajukuu tunasema asante sana na Mungu awabariki. Muendelee hivyo na kwa wengine tunasema asante sana.
Hapo sana.
Mie ni mwalikazi wa tate, mimi namuita tate juu ni tate wa wajukuu wa watoto wake na ni tate wa walikazi. Niko mwalikazi wake wa mtoto wake wa tano mwenyewe mnajua kwa jina la Studey, na wengine wanamjua kwa jina la Kabunga, na wengine kwa jina la Baba Edi. Hawa ni watoto wangu. Huyu ni mama yangu alinilea hapa. Nilikuja hapa niko mtoto mdogo sana. Niliolewa hapa niko mtoto mdogo, na bashukuru mama yangu wote benye nilikutaga maulu lupango. Balinifunza upendo, balinifunza kutokumdharau mtu wowote yule unayemuona. Mbele ya kumuuliza kitu maulu lupango, muulize kwanza utakula nini. Mama alikuwa ni mtu wa kuambia mtu kwanza mupe kitu kisha umuulize utakula nini. Akimaliza kula ndio ujue kuongea naye. Juu hauwezi ongea na mtu na ujue kama mtumbo yake hana kitu. Ndio alikuwa ni mama. Na ndio jinsi nimelea watoto wangu. Mkiona mgeni anakuja kunyumba, mumuulize utakula nini. Na ndio jinsi tunaishi na kwenye tuko sie wote walikazi wakauzi wa. Hicho ni kitu mama alitufundisha, mama na baba walitufundisha upendo. Ulikuwa kilamka saa 12 hapa kwa mzee, unakuta viti vinaanzia kule mpaka kule, wanamgoya baba la mtu. Wakati nileta watoto wangu ya mara kwanza, abavijui hivyo, bakakaa niuliza, Shongolo anatumikisha hapa watu wote. Namwambia hapana, wamwani wa ndugu yake na wengine ni wenyewe wanakuya kulomba msaada. Na baba anabaita na baingiza mnyumba watoto, anawaambia, mnaona jinsi tunaishi huku hivi ndio mnapasha kuishi, kujua kuishi na watu ni msichagule mwenyewe tu anakuya na gari ndio mnaona ni mtu wa kukaribisha mnyumba. Na hapa ilikuwa ni mlango ya kuingia kila mtu. Na ninawashukuru sana watu wote kwenye familia ya mama haikukuwa mwe muko, na tunaendelea kushukuru sana watu wote wa Uvira kwa misiba yote yenyewe imetokea, mmetuonesha upendo wa ajabu, upendo wa maana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuendelea kuwapatia hizi roho zenye mko nazo. Tunasema asante sana. Tunaomba mama yetu Mungu amlaze mahali pema. Tumeachana kimwili, lakini tunajua tuko na Kauzi wa kiroho. Kauzi wa ni jina yenyewe tulimpanga sie peke, haiko jina yake, ni jina tulimpanga sie peke kwa venye udhaifu. Lakini tunashukuru sana kuona mama ni mama wa watu na watu ni mwe yenyewe mko hapa. Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana.
Amen.
Kwetu hakuna kusema kwamba mwenzetu hayuko, sitasimama pale. Nataka kutoa neno juu ya serikali. Mara ya kwanza tunatoa pole kwa jamaa yote ya
Bashimbi.
Bashimbi au wale wengine mnasema hapa Bashambi kwa jumla, na kwa kipekee tunatoa pole kwa nyumba ya Kasangara.
Bashambi.
Kwa kweli sisi serikali tunahuzunika sana kuona tunapoteza mabiblioteki. Hawa ni mabiblioteki yetu kwa kuweza kufundisha mabinti yetu au vijana wetu. Tunapoteza tena hesabu ambayo tunapana kila siku, kila mwaka wakati tunafanya recensement tunapoteza hesabu. Wandugu wa Kimanga wanajua kama hesabu yao ni ngapi kwa mwaka, hivi imepotea. Kwa kweli mmesikia kazi mama alifanya. Mama alifanya kazi mingi tangu kufamilia biolojia yake alifanya kazi. Alipoolewa alifanya kazi. Alipofika kanisani nako alifanya kazi sawa vile kanisa inafanya. Na sisi serikali alitumika kwetu, alitoa mchango kwa serikali. Kwa hivyo neno la muhimu, Tunashukuru kuona alienda katika mavazi meupe. Na sisi watu wa serikali kama hatuvunjiki mioyo, siku moja tutaonana na roho yake pumzike kwa amani. Asante.
Asante. Tunasema asante. Kanisa la Kamulimbi linashukuru watu wote ambao wameacha shughuli zao, wengine wameacha kuingia na wamefanya michango mbalimbali, na tunashukuru ambao wameleta mwili wa mama kuhifadhi Bujumbura na kuileta leo, na tunashukuru jamaa zote ziko hapa na serikali kwa kutuunga mkono. Sasa muda huu ni muda wa kwenda kusitiri mwili wa mama. Tukiondoka ni wachache ndio watasimama tu, ni wachache, wengine watasalia. Ni wenye watachukua mwili na jamaa, wengine watasalia. Tunataka kuomba Mungu, kisha kuomba Mungu tutapatia protokole itatuambia jinsi tutatembea. Tunamwalika pastor kutoka Mlongwe, CEPAC Jehova Shalom, aje ashukuru Mungu kwa hii hatua na baraka zote na kuweka hiki kipindi tunaendea mu mikono ya Mungu na mengine yatafuata. Karibu baba.
Tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu tulipoanza ibada tulianza pamoja na wewe, na sasa tunataka kumaliza pamoja na wewe. Kazi zote ambazo zingali zinasalia, uendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa uvumilivu, jua kali, lakini watu wamevumilia kwa sababu ya upendo. Tunakushukuru kwa sababu umetenda haya kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Ulinzi wako umetulinda tangu tumeanza kazi hizi wiki karibuni na siku tatu hizi, ukiwa pamoja nasi, na mwili wa mama umefika, na sasa tunampumzisha hapa. Uache jeshi la mbingu na malaika wa mbinguni na damu ya Yesu mfunike hadi parapanda itakapolia, afufuke pamoja na wengine watakatifu. Tukiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunaacha kazi kwa wainjinia.
Kama mnavyoona tayari tumeshatoka kulaza mwili wa mama yetu Uzia mke wa Kasangara, na hapa ndipo mahali ambapo wamemzikia, ni kwake, wamemzikia nyumbani kwake, na tunakwenda kumaliza. Karibuni.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo mere, na pole kwa msiba tena.
Jambo sana dada. Asante sana dada.
Na unaongea hapa kama nani yake amfiwa, sababu tunakuona hapa msibani.
Hapa tunaongea kama marafiki wa binti wake wa mwisho anayeitwa kwa jina la Bitisho Mawazo, na yeye ni umoja wetu wa wanafunzi ambao tunaitwa les anciennes du lycée Umoja.
Yani mnakuja kama vile tu kiufupi kukilia mama yenu.
Tunakuja kukilio ya mama yetu mzazi ambaye alitufaa sana tena sana.
Na ni kipi ambacho ulipenda sana kutoka kwa huyu mama?
Kupitia huyu mama ametuonyesha upendo wa ajabu kama vile mzazi, na kwa ile assistance ambayo tunafanya ku lycée Umoja, na yeye amefanya yake contribution, ametupatia mahindi ili tuweze kupanda mbegu na kesho ile mahindi yaweza kusaidia kwa wanafunzi kwa chakula, hata kwa wale ambao wanatuongoza ku lycée.
Asante sana. Na unadhani baada ya kuondoka ni kipi ambacho kitapunguka sana, ama ni pengo ya aina gani ambayo anaiacha?
Basi baada ya yeye kuondoka, tunaona kwamba tumepungukiwa sana sana tena zaidi, na tunaomba Mungu atufunulie, maana tunakuwa na wengine wazazi wengi, hata wengine waone maoni kama ya huyu mama, na itufae na itusaidie huko mbeleni.
Asante sana mama yangu, na pole tena zaidi na zaidi. Na ni kitu gani ambacho utakimisi kwa huyu mama yetu ambaye ametuacha kwa siku ya leo?
Basi mama huyu tunamtakia mapumziko mema, Mungu ampumzishe mahali ambapo anapumzisha wengine wateule. Amina.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo mere, na pole kwa msiba.
Jambo sana. Nishapoa.
Na tunaongea na nani yake ya marehemu.
Msengenezana wake.
Yani alikuwa shangazi yako.
Shangazi yangu mi.
Ndio tulikuwa nataka kufahamu kidogo ama kiufupi kuhusu magonjwa ambayo marehemu alikufa nayo.
Alikufa na tansio na diabeti.
Tension diabetes, na aliugua baada ya siku ngapi ama miaka ngapi?
Tansio ana muda mrefu nayo na diabeti ni muda mrefu nayo.
Na unadhani ni kipi ambacho takimisi kwa kama shangazi yetu ama kama shangazi yako ambacho alikuwa nakushauri sana, ulikuwa ukikipenda?
Alikuwa ananishauri kila wakati kwa kuangalia gisi ya kuishi, mama jua gisi ya kuishi na gisi ya kutafutia watoto.
Ndio.
Alikuwa mshauri mkubwa sana, alikuwa anatushauria kila wakati gisi ya kuishi, gisi ya kutafuta maisha, usizulumu kia mtu, ukisipozulumu kia mtu utaishi, usipotoa kia mtu utakuwa vizuri. Na ndio gisi tuliendelea hivyo mpaka kauli gisi ameaga dunia.
Na ni kipi ambacho unawaza kama we hakiwezi kikaendelea baada ya yeye kutoweka?
Kenya kiwezi kuendelea, maana mashauri kwake ilikuwa mengi sana, na mpaka leo hii moyo wangu mwenye kuvunjika sana. Ninaona sina tena mshauri, maana mwabo walizaliwa watatu, yeye njo wa mwisho kuzaliwa, na tena na yeye njo alikuwa wa mwisho kufa mwenzake wote.
Pole tena sana kwa kumpoteza baba yetu. Na unadhani ni nini ambacho utakikumbuka sana kwake baada ya kukua yupo tena duniani?
Tutakumbuka ushauri wake, kutujongelea, kutupongeza wakati wa shida, kutujongelea yale yote tukiyakumbuka, tukiyakumbuka tunasikia moyo inavunjika na moyo inaumia sana.
Usikose kusubscribe channel yetu.